Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli niliwaambia sherehe ya ODM ndani ya Mombasa ni kutuletea umaskini mkubwa sana ndani ya Mombasa, umaskini sana, kwa sababu yale madhila ambayo tunayapitia sisi kama wakazi wa Mombasa. Na ajabu, deputy party leader huwa anatoka hapa hapa Mombasa County. Former governor aliondoka na governor ambayo yuko sasa. Madhila haya ambayo twayapata sisi raia kupitia chama hiki cha ODM, ndugu zangu, ni lazima hiki chama tukikimbie. Ni chama cha umaskini kwa mpwani. Leo chama sisi ndio ngome ya huyu babu, lakini anapopata nyama hatupi sisi, wapeleka kule kule Luo Nyanza. Sasa huyo sisi hatufai, hatufai kabisa sisi Raila Odinga. Leo ati wanamwalika Kalonzo Musyoka, wanamwalika Bwana Balala. Sasa Balala Raila mwenyewe alimwambia amempa talaka. Sasa mtu upewa talaka akarudi tena kwa mume bila ninio. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyane. Raila anajua ngome hizi sasa watu wamechokana na chama cha ODM, ni chama cha kutapeli wa Kenya 100%. Na haya mambo yaliyotokea Malawi, hata hapa kwetu Kenya huenda yakatokea ya one term. Tumemwona rais wa Malawi one term, na Kenya lazima tujifunze one term. Rais, sisi toshangaa, sisi wa pwani tuko na mawaziri, yani kule bara wenzao wanapelekwa mastatus wanachukua pesa, eh? Hapa Mombasa ama pwani ni nani kiongozi gani ampeleka wananchi kuwapeleka kule State House na wao ngaa akapata 300,000 ni nani? Leo twaja twadaiwa tuambiwa, oh, bandari yapanuliwa. Na vijana wetu hawapelekwi kazini bandari KPA. Leo tuko na gavana hapa, Mheshimiwa Abdul Samad, tuko na mawaziri, tuko na wale wabunge waliopeleka mswada wa mgoka, mwisho waenda utoa vijana wetu wale mgoka kina Owen Baya. Hawa ndio viongozi jamani, hawa si viongozi, ni vigozi. Leo kama mbele ya rais na nyinyi kwa mwajua kwamba hii SGR itafunguliwa, hamkwenda kudai nyinyi watoto ndugu zenu wapate ajira pale. Tunaona wabunge wa Kwale vijana wao, mimi mwenyewe nimeenda shuhudia vijana kutoka Kwale wameajiriwa. Mombasa sikuona, Mombasa sikuona, ndo namuona ndugu yangu Boy Scout yalalamika. Sasa walalamika, karamu imeshaliwa. Boy Scout huyu si kiongozi Boy Scout kabisa, mbele ya kadamnasi Boy Scout tena waziri alasajua hata hatili nguvu. Hawa wote hawataki watu wao wapate makazi, watu wanataka vijana wao waende wakiwaomba. Wabunge wote wa pwani failure. Ndio hayo masala yanayozungumza ndugu yangu Mohamed Hassan, anaambia hata bunge la kaunti halina sheria ya kuangalia wafanyikazi pale wanaandikwa 75% hawana. Sasa bunge la kaunti lapitisha nini kwa miaka mitatu? Kwa miaka mitatu bunge la county government ya Mombasa limepitisha mswada gani kuhusu kuajiriwa kwa wafanyikazi? Hii 75% iko wapi? Kwa sababu wao wanachukua kura kutoka nje kuja kupiga kura, lakini wale watu wao hapa hawana haja wapate kazi. Sasa alafu utaona wanasimama wao gavana sijui nini. Sasa nyinyi kazi ya bunge, wewe ndugu yangu Arub Kadri, kazi yake ni nini? Kutunga sheria. Sasa sheria hii watu wenu hawana makazi. Kazi nyinyi kuwapatia mifuko ya unga, kutupatia sisi mifuko ya unga. Hii si kazi. Kazi ni kupatia mtu kazi afanye ajikimu kimaisha. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu, ni county government ya Mombasa imefeli. Kitu chingine, mheshimiwa governor, kunahitajika kama Jomvu tupate ma ward administrator. Hata mimi nafaa kuwa ward administrator. Changamwe wenyeji wako wapi? Leo watu wakia watu wa kimajabu ajabu ma ward administrator, mheshimiwa governor. Mheshimiwa governor, yeye ndi boss. Lazima pale pawe na wenyeji ma ward administrator. Leo mwatokea watu wa kimajabu ajabu, mheshimiwa governor. Hii haiendi hivyo. Kitu chingine ndugu zanguni ni kwamba tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Hamado kwa kujikakamua, angalau tumeona hatimiliki Zimetoka sehemu ya Jomvu. Napata watu wengi wa Jomvu wananiambia, oh, twashukuru. Mwashukuru, lakini bado kuna sehemu nyinginezo Mheshimiwa Mado watu wanalia hawana hatimiliki. Hili nalo mtalifanya vipi? Kwa hiyo kunahitajika pakubwa wananchi wapate hatimiliki, ama mukae na wenye mashamba mutatue matatizo haya. Yuko ndugu yetu Nakibu Shamsani, kaini naye na wenye mashamba. Mheshimiwa Mado, kaini na Mheshimiwa Shamsani mutatue matatizo haya, kwa sababu Mheshimiwa Shamsani ana elimu pana kuhusu masuala ya ardhi. Ndugu yangu Amado. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi napongeza Mheshimiwa Mohamed Osman. Tunaona wafanyibiashara wanawezeshwa na county government ya Mombasa kupitia waziri wao Mohamed Osman. Pongezi, angalau gao wale wafanyibiashara wajimudu kimaisha. Lakini mimi kitu ambacho kinaniumiza roho, hali zetu za barabara ni mbaya sana Mheshimiwa Dan Manyala. Hali za barabara ni mbaya Mombasa, Mheshimiwa Dan Manyala. Kwa hiyo kunahitajika ukarabati hizi barabara ziwe na tuna nafuu. Leo barabara tumekuwa kama Kongo. Kitu cha mwisho mimi nashangaa leo, kama ngelikuwa wabunge wa pwani wako kama vile Mount Kenya ama Western wakapinga utawala wa William Ruto, basi tungepata maendeleo. Lakini kila mmoja acheza zebele, kina Mishimboko, kina nani, wote wanacheza zebele la tutam, na huku watu wenu wanaumia. Nyinyi viongozi kutoka wapi nyinyi? Leo vijana wenu hawana kazi, kazi ni mgoka, Mishimboko, Mama Zamzam. Alafu tumepata habari kwamba hawa wawakilishi wetu walipewa nafasi za kazi za SGR, wamezipeana si kwa watu wao, ni watu wa kule kule juu up country. Sasa hawa ni watu wale wanategemea, hawakutegemea kura za hapa, wanategemea kura za nje. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana viongozi hawa, ndugu zanguni, tuangalie. Ndugu yangu Mohamed Osman anaambia mtalia sana Profesa Naaman, hao mlionao si viongozi. Profesa, hao si viongozi, hao ni wa kuwanyanyasa nyinyi, mwende mkuwapigia magoti. Leo tunaona hata wengineo wanaanda mipira, wanaanda tournament. Tournament zazalisha nini? Viwanja vyenyewe vya kukodisha. Tunaona ndugu yetu Kitaka kule ma tournament. Yeye hao vijana wenda wapi Kitaka? Wewe wakishacheza mpira wenda wapi? Sasa huku wasumbua vijana, watafuteni ajira ndugu yangu Kitaka, sio mweke mipira jioni wenda kula migoka. Sasa wewe Kitaka uko ishi wapi wewe? Kitu chingine sisi tunamwambia Mheshimiwa Governor, kweli unajikakamua kutaka kutatua tatizo la ardhi. Mheshimiwa Governor, lazima ukae meza mzunguko na wanati kindakindaki mtatue, kwa sababu ardhi za Mombasa zina wenyewe. Sasa hawa ambao wamekuja ambao wanataka kuganyiwa ni wavamizi wa ardhi hawa, lakini leo wanakutia pressure Mheshimiwa Governor tu, oh, tunataka hatimiliki, hatimiliki ardhi ya mwenyewe, governor atawezaje kumpokonya? Kwa hiyo tuweni soba, tumpeni time governor atatue matatizo haya kiungwana, sio propaganda tu kina Wanjibi. Ardhi mnazogombania hamujulikani, mwapigania ardhi gani na kina Mbela. Kitu chingine tunamwambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wacha kuwadaa wa pwani na neno blue economy. Blue economy hamna meli. Leo ulikuwa kwa governor ukatoweka kidao cha 001. Hatukijui kiko wapi. Sasa wewe una pesa chungu mzima katika department yako, mbona ununui meli Ali Hassan Joho? Kwa hiyo Mheshimiwa Ali Hassan Joho, wacha ngonjera wewe, hakuna kitu utakachotufanyia. Hakuna, mimi napinga. Na haya nawaambia na mtaona. Anadanganya mabaharia, ukaenda pale Mkunazini wanazunguka na mabuku yao kwenye makalio, hakuna meli, hakuna nini, vidau vya miembe vya fiber. Lakini leo ndugu zetu kule bara wanapelekwa South Africa kwenda kusomea nini? Ujuzi wa ubaharia. Hapa wapelekwa wapi? Koleji hapa hapa ambayo haizalishi. Sasa ndugu yetu Ali Hassan Joho, hujataka ubaharia kuimarika. Mwisho mimi nampongeza ndugu yangu Abdulswamad Ali, mbunge wa Nyali mtarajiwa. Hawa wengine mfotokopi unaowaona wajeka karibu na William Ruto, hawa ni fotokopi. Lakini mwenyewe Ni Abdulswamad Ali. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nataka kuambia la mwisho kwamba wapwani tuchukueni kadi za kura kwa wingi. Tutachagua viongozi wale tunaowataka, tusije tena tukasundukwa. Ndugu yangu Dr. Mkena anipigia simu anaambia kwamba Profesa, hamasisha jamii yenu wachukue kadi za kura za pwani kuliko kuja tena kusundukwa na wajamaa wadai viti. Tunataka next general election inaokuja wapwani wapige kura kwa wingi, kwa msiwasikize kina Hassan Joho. Hii tabu tunayoiona sisi ni wao. Hii tabu tunayoiona Mombasa ni wao kina Hassan Joho waliotuleta hii shida. Kwa hiyo hawa wataka tuwatoe kwenye uongozi, tuangalie mwongozi wengine mwafaka. Shukran sana.